Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Siku njema Bwana ametupa na ametupa tafakari ya leo kutoka katika kitabu kile cha Marko Mtakatifu sura ya 15 kuanzia mstari wa 33. Na nisemaye nawe naitwa Hellen Sogia. Hebu tuende pamoja tuweze kuona Bwana ana jambo gani kwa ajili yetu siku ya leo. Mstari wa 33 anasema, Marko 15, na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi. Palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Hili jambo linanifundisha mambo mengi makuu na ya ajabu ambayo Bwana ameyafanya kupitia Kristo Yesu katika kuweka kumbukumbu ya majira na nyakati na wakati na muda. Tunaona kwamba anazungumzia, yani hapa pamekuwa pointed saa 6. Saa 6 ina maana mshale uko juu, mshale wa dakika uko juu, mshale wa saa uko juu. Biblia inasema kwamba palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9, 3 good hours, masaa matatu mpaka ilipofika saa 9. Haya ni masaa ambayo ufalme wa giza ulikuwa umesimama. Sitaingia sana ndani kwa sababu tuko kwenye tafakari tu ya mambo machache ambayo tunakwenda kuyaangalia kupitia hili. Saa 6 kulikuwa na giza hadi saa 9. Mstari wa 34 anasema, na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale walisema, tazama anamuita Eliya. Na mmoja wao akaenda mbio, akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha, akisema, acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumtelemsha. Na Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Wow. Nataka kusema nini hapa? Ama tunajifunza nini hapa? Tunajifunza juu ya masaa matatu ambayo kuna mambo makuu ambayo yalitendeka. Masaa matatu, mambo makuu ambayo yalitendeka pale msalabani. Unaweza ukawa una siku 3, miaka 3, masaa matatu ya mambo ambayo yamekuwa yakitendeka juu ya maisha yako. Ilivyofika saa 6 kamili uliona giza. Wakati saa 6 ndio jua limesimama juu. Wakati ambapo nuru yako, nyota yako inatakiwa kuchanua kulingana na majira na nyakati za Bwana juu ya maisha yako, shetani ndio anasimama. Kwa hiyo ilipofika saa 6, mshale unaelekea juu, adui shetani akaweka giza juu ya maisha yako. Giza katika ndoa, giza katika kazi, giza kwa watoto wako, giza kwenye biashara yako, giza kwenye mafanikio yako, giza kwenye baraka zako, giza kwenye kila kitu chako. Akaweka giza. Giza hilo lilichukua masaa 3, ama lilichukua miaka 3, ama hivyo. Lakini ilipofika saa 9, mshale ule haukuweza kusimama tena pale juu, ulishuka. Manake ni nini? Adui hawezi kusimama kwa nguvu hiyo aliyokushika nayo, aliyoelekeza kwako wakati wa kukukamata.
Kadiri muda unapoenda ndivyo nguvu zake zinavyoendelea zikipungua. Biblia inasema mpaka saa 9. Na saa 9 ilipofika, Yesu akapaza sauti. Alikuwa ameyapata maumivu yale makali yaliyolengwa na adui kuanzia saa 6, akiwa yuko katika kulizaa kanisa. Uchungu unaoupata, ufahamu kabisa kwamba shetani alitime, aliweka dira yake mahali ambapo mkono wa Bwana ndio ulikuwa unanyooka kushuka kwako. Saa 9 kamili, wakati mshale unatazama juu ili kwa ajili ya kupokea, shetani akaweka giza juu ya maisha yako. Saa 6 kamili juu ya mshale wa saa umeelekea juu ili Mungu aweze kuachilia kile ambacho kilikusudiwa juu yako. Majira yako, mshale umeelekea juu ili Mungu aweze kuachilia. Ghafla unaona giza limetanda. Giza limetanda kwako. Yesu akapiga kelele akasema, Eloi, Eloi, mbona Mungu umeniacha? Ni inawezekana ni kwa masaa hayo natembea kwayo leo. Hayo masaa matatu ya Yesu aliyosema Eloi, Eloi, lama sabaktani. Inawezekana ndio masaa yako unayotembea nayo sasa. Inawezekana masaa hayo matatu ni miaka yako unayotembea nayo sasa. Saa 6 kamili yako ilikutana na wewe labda mwaka jana, siku uliopoteza kazi. Saa 6 kamili yako ilikutana na wewe labda leo, saa ambayo Bwana unaona kabisa kwamba giza limeonekana katika maisha yako. Umetoka nyumbani ukakutana na balaa. Saa 6 kamili yako hiyo ambayo ni mshale umesimama juu, inategemea ulikutana na nini, lakini wakati ulipokutana na msiba wako, wakati ulipokutana na adha yako, wakati ulipokutana na masumbufu hayo, wakati ulipokutana na shida hizo, ilikuwa ni saa 6 kamili. Lakini nataka kusema na wewe jambo moja. Hakuna jambo lililo permanent. Saa 6 kamili haitasimama pale. Saa inatembea, muda unaenda, wakati unatembea, majira yanatembea. Na majira yanavyoendelea akitembea, Yesu akapiga kelele kwa Mungu. Wewe wakati maumivu yamepenya akafika ndani ya moyo wako, ndio wakati unapiga kelele kwa Mungu sasa. Ikiwa ni saa 9 kamili yako, ikiwa ni saa 9 mchana wako, unapiga kelele, Mungu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Hicho ni kipindi ambacho shetani anachukua siki na sifongo anakunywesha. Wakati unapotamani kusikia kutoka kwa Bwana, unakutana na shetani. Wakati unapotamani kumuona Bwana, unamuona shetani. Unaona ni nini hichi kimetokea kwangu? Balaa gani hii imenikuta? Shetani gani huyu nimekutana naye? Nasema na wewe, yako ni majira ya saa 6 mpaka saa 9. Ni masaa matatu tu, na hayatazidi hapo. Kwa maana hakuna kitu kilicho permanent kwako. Dhiki, adha, taabu, shida unazopitia ni za muda tu. Hata kama shetani alisimamaje, nisikilize nikueleze. Katika uumbaji Mungu ameumba mwanamke, amempa maziwa. Maziwa yanapokuwa, kuna jinsi ambavyo yakuwa yamebeba nyama, yakiwa yamebeba uthamani wake wa kusimama. Lakini hayawezi maziwa yale yakasimama vile siku zote. Yanayo masaa matatu, yana miaka yake. Baada ya muda fulani utashangaa, hautaona kile ambacho ulikuwa umekiona. Na wakati huo unakutana na uchungu ambao ni uchungu ambao ni uchungu. Wakati shetani amechukua sifongo, amejaza siki, anaiweka juu ya mwanzi na kukunywesha wewe. Wakati ndio uchungu umepenya mpaka kwenye kilindi cha moyo. Wakati ambapo uchungu unakaribia kuisha, wewe ndio unausikia sana. Maumivu unayoyasikia sana ndio mwanzo wa kutoka kwako. Maumivu ambayo unayosikia sana, shida ambazo unazoziona zimetanda kwako sana, ndio kipindi chako cha kutoka. Umemuona shetani wapi? Wakati ambapo una realize, unaona kwamba sasa huyu ni shetani, ndio kipindi chako cha kutoka kimefika. Wakati ambapo walichukua sifongo, wakaweka siki, wakaitia juu ya mwanzi, wakamnywesha Yesu, wakasema acheni na tuone kwamba Eliya atakuja kumteremsha. Kipindi ambacho aibu yako imetoka nje, kipindi ambapo aibu yako inajulikana, kipindi ambapo shida zako ndio watu wanazisema, kipindi ambapo kila mtu ametoa mdomo, kwa maana ni kwamba kilichokuwa ndani sirini Imejianika nje sasa, wakati ambapo kila mtu anatoa mdomo kwa ajili yako. Nasema na wewe jambo hili, saa hiyo ndio saa 9 imefika, wakati ambapo giza linatakiwa kuondoka. Kipindi hicho ndio kipindi ambacho sauti kuu ya Kristo Yesu ilisikika na akasema imekwisha. Kipindi akasema imekwisha na akakata roho. Mwisho, roho ya mateso itakatika tu. Imefika mwisho. Imefika mwisho. Roho ya mateso yako, roho ya shida zako, roho ya masumbufu yako lazima yafike mahali saa 9 yake ifike. Na saa 9 yake kwako wewe, tazama majira unaotembea nayo sasa. Ni machungu gani ambayo sasa yameshatoka nje watu wanayazungumza? Ni dhiki gani unaopitia sasa imeshakithiri, aibu imeonekana nje? Mume wako alikuwa anatembea nje watu hawajui, lakini sasa amekithiri mpaka ameanza kwenda kutongoza majirani. Wakati huo ngoma imekaribia kupasuka, imelia sana, inakaribia kupasuka. Kipindi hicho Mungu karibu aonekane. Kipindi hicho kisoma mstari wa 38 anasema pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Hakuna aliyeweza kuzuia pazia la hekalu lisipasuke. Sio mkono wa mwanadamu ulipasua pazia ile, bali ni uweza na mamlaka ya kiungu ndio alipasua pazia ile. Kipindi hicho kikifika, saa 9 ikifika saa 9 na dakika 1, mkono wa Bwana utapasua ile pazia, ambapo hekalu litakuwa wazi. Utaweza kupenya kufikia yale yaliyokuwa magumu kwako, ulichokuwa unakililia, ulichokuwa unaona kiwezekani, ulichokuwa unakionea giza. Bwana ataonyesha njia. Bwana ataonyesha njia. Bwana ataonyesha njia. Bwana ataonyesha njia. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hadi chini. Na mstari 39 anasema, sikiliza, basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Kipindi cha watu kusema hakika Mungu wa Hellen ni Mungu kimefika. Kipindi cha watu kusema Mungu wa Veronica ni Mungu kimefika. Kama saa 9 yako imefika, basi kipindi chako kimefika. Walimwengu lazima watasema huyu ni askari alikuwa mahali hapo, huyu ni mhuduma aliyekuwa mahali hapo, huyu alikuwa ni mlinzi analinda, lakini hakujua analinda nini. Mapepo waliowekwa kuwa walinzi kulinda taabu, dhiki na adha zinazokuzunguka hawajui wanalinda nini, hawajui wanalinda nini, kwa sababu uweza wa Mungu umepita ulinzi wao. Mlinzi huyu alikiri akasema, ha, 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 nini? Hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Ramasheke ya mashanda ribo shaka ya mashanta ramasaya. Pokea neno hili lililobeba ushindi ndani yake, na ukayangalie majira unayotembea nayo sasa, ili ukamuone Mungu katika majira hayo. Nimekupa kipindi cha masaa 3. Kwako inaweza kuwa labda ni miaka 3 imepita, lakini ndio kipindi cha kutoka kwako. Kama ulikuwa unataka kuanza kukata tamaa, niko hapa kukuambia acha. Mkono wa Bwana uko tayari kwa ajili ya kushuka kwako. Kama ulikuwa umefika mahali unasema hebu ngoja sasa niende kwa mganga, acha. Maana pazia la hekalu liko karibu kupasuka. Mkono wa Bwana wenyewe utapasua kutoka juu na sio wewe. Kutoka juu na sio wewe. Hayatapita. Ya kwangu yalikuwepo yakapita. Kuna kipindi nilikuwa naona haiwezi tena, nikaona kwamba hii ni permanent. Sikujua. Wakati huo naambiwa soma Zaburi sijui ngapi, sioni, sisikii, sioni kama Zaburi inafanya kazi kwangu. Sikuona kama neno linafanya kazi kwangu. Lakini alikuwa ni majira yangu ya saa 6 mpaka saa 9. Nilikuwa naona dunia imepinduka. Niliona kila kitu kimekwisha. Niliona hakuna kinachowezekana. Niliona maisha yangu kama ndoto. Niliangalia maisha yangu ya nyuma, nikayaona kama historia kwamba hayatakuja kutokea tena. Lakini sikujua kuna saa 9 itafika, pazia la hekalu litapasuka kwa mkono wake Bwana na sio kwa mkono wangu. Siku na saa, siku na saa ilipofika saa 9 yangu, ni mkono wa Bwana uliinuka. Ni mkono wa Bwana uliinuka. Na mkono wa Bwana ulipopasua ile pazia, hakika kila mmoja aliinuka na kusema, tumemuona Mungu wa Hellen. Mungu anayeishi ni wa Hellen. Mungu anayeishi ni wa Hellen. Tunamtaka Mungu wa Hellen. Tunamtaka Mungu wako. Mimi napita kwenye shida, namtaka Mungu wako. Na wewe ikifika saa 9 na dakika 1 katika maisha yako, watakufata watu, utafanyika kuwa msaada kwa watu. Watakufata waseme tunamtaka Mungu wako. Ulifanyaje ukatoka? Waambie ni kwa mkono wa Bwana. Saa 9 ilifika, shetani nguvu yake ikaisha. Giza haliwezi kuendelea, maana giza sio permanent. Nuru Tawala milele, nuru inatawala milele, kwa sababu tangu mwanzo giza lililokuwepo halikuwa permanent pia. Ndiposa Mungu alipotaka kuumba, giza liliwekwa pembeni, nuru ikachukua hatamu. Na giza likitaka kutawala katika maisha yako, nuru itaiweka pembeni na nuru itachukua hatamu. Pokea neno hili la ushindi katika tafakari ya leo. Wacha nuru ichukue hatamu katika maisha yako. Wewe uliyekata tamaa, nataka niombe na wewe ukasimame, na mimi nimesimama. Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ni neno la ushindi umeliachilia kwetu siku ya leo. Wacha ushindi huo ukadhihirike katika maisha yetu, ukabebe uhalisia katika maisha yetu, na kwa utukufu wako Baba. Yuko mama yule, yuko baba yule, yuko kijana yule aliyekuwa amekata tamaa. Wengine wameharibikiwa jana, wengine wameharibikiwa asubuhi, wengine wameharibikiwa mwaka jana, wengine mwezi wa jana, wengine miaka iliyopita. Lakini yote hiyo tunahesabu ni masaa matatu, inategemea na ukubwa wa tatizo lao. Lakini najua kwamba ikifika saa 9 na dakika 1 Bwana utajitokeza. Wacha ifike saa 9 na dakika 1 Bwana ukajidhihirishe kwa uweza wako. Na yule aliyekuwa amekata tamaa, Bwana ukamtie nguvu, ukamtie moyo kupitia Roho yako Mtakatifu akasimame, ili Bwana udhihirisho wako ukaweze kufika, akakungoje na uweza wako ukaonekane. Mtakatifu wa Israeli, tusimamie kwa tutetee na kutupigania kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mungu mwenye nguvu, wacha neno hili lililobeba ushindi likakae ndani yetu na kuzaa ushindi uliohalisia katika maisha yetu, katika huduma zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki na ukatembee katika ushindi huu.